Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Makadara basi imeendelea kumulikwa na imekuwa na scandal nyingi sana. Hivi sasa basi kuna scandal nyingine ambayo imepatikana, na hii basi hata mbunge pia amehusika, manake kuna mfanyikazi wake ambaye alianguka na akapelekwa Makadara, lakini kwa sababu ya ignorance za madaktari basi mgonjwa huyo akafariki, na inasemekana kuwa basi mkubwa wa hospitali hiyo ambayo ni General Hospital ya Makadara alikuwa anasema ya kuwa mgonjwa huyo aliopelekwa na mbunge basi asitibiwe mpaka yeye mwenyewe apeane ruhusa. Na ilikuwa shida nyingine ni pesa, lakini pesa zikatolewa, lakini hakutibiwa mgonjwa huyo. Basi madaktari wakasema sisi tumeambiwa mpaka ruhusa itoke kwa mkubwa, na mkubwa mwenyewe ni Mhindi ambaye anaitwa Kandalwa, ambaye Kandalwa ni jamaa ambaye ni kama alipatiwa kazi na Governor Mombasa Abdulswamad, ambaye hivi sasa pia naye yuko lawamani, ambaye inasemekana yeye ndo aliyeka huyo daktari mkubwa hapo, lakini basi inasemekana anatumia mamlaka vibaya na amefanya mpaka hospitali hiyo hivi sasa haitoi huduma vile inavyotakikana. Mpaka siku hiyo hiyo ya mbunge huyo wa Mvita ambaye ni Machele alibidi basi aweze kufika pale mwenyewe na kwenda kushuhudia, na basi ikawa ni hivyo, mgonjwa ameaga, na sababu ni kwa sababu ya kuwa oda ilikuwa ni itoke kwa mkubwa wa hospitali mwenyewe, na hapo hapo katokezea mtu mwingine pia ama familia nyingine pia ambayo wanasema kuwa mgonjwa wao pia naye amezuiliwa na yuko hapo hapo hospitali. Watu kadhaa walijitokeza wakasema shida zao kwa mbunge huyo, ya kwamba pia nao wako na shida kama hiyo hiyo, management ya hospitali hiyo basi iko poor na ni mbovu na haifai kabisa. Manake si kesi moja ambayo imeshuhudiwa kwa hospitali hiyo, lakini mbunge huyo basi alitoa lawama na akapeana masharti kwa governor wa Mombasa Abdulswamad akaweze kuingilia kati, na kama ni hivyo basi itabidi yeye abaki na daktari wake, lakini wananchi wakati wa kura itabidi waamue vile watamwangusha gavana huyo wa Mombasa. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure natizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Kulingana na madai ni kwamba alipoletwa hapa hakukuwa na kushughulikiwa, kwa sababu one, kulikuwa kuna allegation ICU zimejaa, pili ni lazima walipe deposit, na tatu ni lazima kwanza kufanya malipo ndio mtu awe attended. By the time anakuwa attended amefariki. Wanawake wanazaa wanawachwa vitu kwenye matumbo, watu wakiumwa hakuna kwenye kuhudumikiwa, wanatukanwa kama ambaye ni favor. Watu wanazaa kwenye mabenchi, watoto wanabadilishwa katika nurseries.
Tumezungumza kitambo, kuna watu walikufa hapa kwa sababu ya oxygen kuwa disconnected. Hali hii yote imechangiwa na ile leadership ambayo iko hapa ndani ya Coast General. So what we want is a total overhaul, kuanzia Kandawala na wale wote ambao wako in charge ya service delivery hapa waweze kuondolewa ili tuweze kupata huduma nzuri katika Coast General Hospital.
Kitu tunataka kuambia madaktari, if you cannot serve the people of Mombasa, you would rather go home, tutafute ma witchcraft watutibu hapa than we have doctors ambao tunakufa kila siku sisi hapa. Huyu Kandawala, he served his term, ameonyesha kwamba hawezi badilisha hii hospitali.
Tamwambia President Ruto, kwa sani yako haya mambo uyaingilie, hii hospitali ichukuliwe na national government, na ndio tuamini hii hospitali itakuwa sawa.
Akiwa atakuwa hata resign ama atatetewa arudi, basi hii hospitali tutahakikisha itafungwa. Hii hospitali itafungwa ikiwa hakutakuwa na reformation kwenye hii hospitali, bado dhuluma zitakuwa zinaendelea. Wanawake wengi wananyanyasika, kina mama wakija kujifungua hapa. Mimi mwenyewe nimeshuhudia wahudumu wanatesa wanawake vibaya sana hapa. Wanakaa wanapiga story, mtoto wataka kutoka hawamhudumiki.
Mimi kwa majina naitwa Rashid Salim. Mimi niko hapa kwa masikitiko makubwa sana. Niko na sister yangu yuko hapa, amefariki pia yeye kufikia hii leo. Na tumejaribu kuomba mwili kutoka kitambo sana, lakini tumeambiwa tulipe 550,000 mpaka sasa hivi. Tukajaribu kuuliza, je, kama hatuna hiyo pesa? Tukaambiwa kama kuna pesa hawezi kutoka.
Yaani kiukweli management ya hapa ambako ni Makadara hayafikirii kwamba kuna maskini, wanaangalia tu kila mmoja ni tajiri. Ni nani ambaye ana taarifa ya mtu kufa? Eh? So leo kama mtu wangu amekufa, nasikitika juu ya mtu wangu, alafu waniambia mara hiyo hiyo nipeane ni half million, nitaitoa wapi mimi? Sisi ni Waislamu.
Tunataka kwenda kuzika.
So tulikuwa tunahitaji mwili tutoke tukazike. So kama kwa sababu kama kwa ajili ya gavana na management ya ndugu zetu, kwa sababu sisi tunaamini gavana ni Muislamu na sisi sote ni Waislamu, tunaomba tuangaliane ili likitokea kitu kama hicho basi tuweze tukastiri, kwa sababu mtu akifa amekufa, na si kwamba familia inapenda yule mtu afe, lakini leo hii waambiwe kwamba lazima upeane pesa fulani ndio mwili utoke, kiupande mwingine huwa ni maumivu sana. So management hiyo ya Makadara Hospital must
Gavana, nisikize kwa makini. Ni edha sisi watu wa Mombasa usimame na sisi, ama huu mwindi wako ndo kupitishe kura zako. Huyu mwindi asimame na wewe, sisi tuweke kando, kwa sababu hatuwezi kupoteza maisha ndugu zetu. Gavana, nimepiga simu kwa waziri, nimempigia chief of staff, wote wananiambia Khandwala amewashinda. Sasa kama Khandwala amewashinda nyinyi employers, sisi pia twasema twasimama na watu wa Mombasa, wewe simama na mwindi wako.
Hey, hamjambo. Nimeona kama CEO wa Makadara Coast General Hospital amewekwa kando, lakini najua kuna mambo mengi yamepita, mambo ambayo yalikuwa hayafai yawe yamefanyika katika hiyo hospitali, na pole kwa wale ambao wali patikana kwenye mkasa huu ama ule. Mwenyezi Mungu awape subra, ambao wampoteza wapendwa wao pia Mwenyezi Mungu awape subra. Na mi napenda tu niseme, wajua, mgala muue haki yake pia mpe. Nakumbuka Dr. Khandwala alikuwa toka wakati wa Hassan Joho, na Khandwala alifanya hospitali ya Coast General ikawa inasifika Kenya nzima. Kwanza tulikuwa mpaka na ile open heart surgery first ever witnessed in Coast region. It was initiated by Dr. Khandwala. Wakati wa COVID-19 he really managed with Governor Hassan Ali Joho, and he did a lot. In fact, Coast General Hospital was being praised. Ilikuwa ikisifika sana miaka ya hapo nyuma wakati wa Hassan Ali Joho, ikisifika sana kwa huduma nzuri ambao walikuwa nayo. Na mimi nashangaa kwa sababu ni huyu huyu Khandwala, wajua paka tuulizane, is it that kwa sababu sahii tunajua katika management pia wameingia, county pia wameingiza watu wao wako pale wanashughulika, they are giving also instructions here and there. It's not only Khandwala. And tuseme pia ukweli, Mombasa imekuwa mbele sana. Tumeambiwa hata na Waziri Duale kuwa Mombasa ndio imekuwa number one kukusanya pesa za SHA Kenya nzima. Lakini cha kusikitisha pia mpaka sasa Mombasa ama Coast General Hospital inadai SHA over 700 million. That is also money to run the hospital. Sijakuwa tuweza kuwa watoto wa mtu ambaye anaelewa kazi yake, na kwa sababu alikuwa na changamoto hizi na zile ambazo pengine zilikuwa hazizungumziwi, akaonekana huyo mtu mmoja tu ndo mbaya. Umeona, kwa sababu hospitali bila pesa pia utapeleka vipi? Utanunua vipi dawa? Wagonjwa watatibika vipi? Na hawa wagonjwa nao ukiangalia kweli wanalipa SHA, wanakatwa pesa za SHA ambao kwamba pia wanataka huduma. Sasa niulize kaunti, ikiwa kaunti inadai over 700 million ambao I mean Coast General Hospital haijalipwa, Hiyo hospitali itakuwa inaweza kupelekwa namna gani? Sitaki kumtetea Khandwala, najua alifanya kazi nzuri sana, na haya bahati mbaya pia yametokea wakati wake, lakini kama hospitali na deni ya 700 million, nani amelala kwa kazi yake? Why should we be praised? SHA, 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 tuko mbele, tuko mbele, lakini huduma hizo pesa ambazo wananchi wa Mombasa wamelipa kutoa kwa SHA ili wapate huduma hospitali, wamepewa huduma hospitali na Khandwala amewapa huduma kwa deni, kwa deni, kwa deni mpaka imefika 700 million. They are not telling the people. Watalaumu huyo jamaa. Mi nampongeza to some extent, alifanya Mombasa ikaonekana kweli, aliboresha hiyo Makadara, aliboresha sana, but pia na yeye hawezi kupeleka hospitali bila pesa, umeona. Na pia kuna haki ya mgonjwa kuokolewa maisha yake, alafu kisha adaiwe. Lakini sasa nani amezembea? Nani amezembea ikiwa Coast General wanadai pesa ya SHA kuanza, wameanza kutibu watu, wanatibu watu, wanatibu watu, hawajalipwa pesa za SHA mpaka leo. Hili ni swali hata mimi kama Mama Zamzam nitaenda kuuliza bungeni. Isijekuwa tunapoteza mtu ambaye angetusaidia sana pale na uweledi wa kazi kwa sababu ya changamoto ambazo zimetokea, ambazo kweli zimeaffect family nyingi na watu wamelia sana. Na si hiyo tu, Makadara hata maiti ya Muislamu shwali. Na mimi nilisikia ikitangazwa kwa watoto wadogo chini ya miaka 5 wanatibiwa bure, lakini kumetokea paka maiti ya mtoto wa 1.5 years amekalishwa pale kwa sababu ya deni. Sasa nani ndo nani? Who is fooling who? Hata wakati wa Joho watoto walikuwa hawalipwi, na Khandwala alikuwa, watoto walikuwa hawalipi. Nakumbuka sana tulikuwa tunaenda pale na watoto wadogo wanatibiwa bure. Kwa hiyo kuna kitu ambacho haki add up. In as much as I'm a step aside, wacha uchunguzi ufanywe, but is one of the CEOs that would never wish to lose at Coast General Hospital. Na isije kuwa ni filfinyange tu afanyiwe alafu watu wengine waje kupata mwanya wa kuingia pale waje kusumbua, kwa sababu Khandwala was one of the best. Na sahii Coast General inadai pesa nyingi, 700 million that no one is talking about. Watu wametibiwa bure bure. Huyu Khandwala hiyo hospitali anairan vipi? Na mimi niulize hao wananchi wa Mombasa ambao wanalipa pesa kwa SHA, mbona pesa haziji? Hilo ni swali tu mimi nauliza kama mama county. Nasikia vibaya huku na huku kote. Sioni kama ni mambo mazuri, ni mambo ambayo yafaa kufanywa uchunguzi wa kina wa ndani, wachunguze. Tuweza kuwa twasema oh, mtu mbaya, kumbe na yeye vile amefinyika. Anyway, hiyo tu ni maoni yangu.
Was that a child under 5, this is a 5-day old child, amekaa hapa kuanzia January mpaka leo. What is the reason?
Niko na gavana, tafadhali ngoja.
Maybe they need to No, but surely mtoto 5 day old, 5 days. Bili 61,000 mtoto hawezi kuzika.
Tukaambiwa lete bili ya mochari, tukaambiwa alifariki, tukaambiwa
Ashafariki. Mama, nendeni mkamzike mtoto sasa hivi.
hawezi tolewa.
Atatoka leo leo, sahi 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 atatoka.
Aliyefariki ni kakangu mkubwa yuitwa Ali Kibwana. Tulimleta hapa on Saturday kwa emergency jioni, tukawekwa emergency na it was an emergency. Alianguka, alikuwa na clot kwa kichwa, tukawekwa. Tumejaribu, mheshimiwa wetu amejaribu kuzungumza nao, hawakumsikiza mpaka akaja juu on Sunday jioni ndo akampatia ward. Walivyompatia ward still bado akawa na sisi, akajaribu vilivyo yuwazungumza mpaka mwisho ikabidi awajie juu. Monday ndo akatupeleka kwa scanning usubuhi kama saa 4, tukarudi kwa ward. Tulivyorudi kwa ward, alivyoona hali ya mgonjwa hairidhishi, akaja juu tena tukaletwa ICU. Tulipoletwa ICU, alivyoambiwa hii clot lazima itolewe, mheshimiwa akakubali pale pale hii clot ifanyiwe nini, itolewe. Akanegotiate na sisi family, sisi tukakubali kuwa hiyo clot itolewe ili tupate uzima wa ndugu yetu.
Na tulidharauliwa sana katika hiyo hospitali.
Nashindwa mimi kitu gani, na mkuu mbunge ashasema bwana, niko tayari kwa kila kitu, lakini management ya hospitali inatulakazania, lazima alipwe, lazima alipe ndio apelekwe theater. Sasa sisi tunashangaa, sijui ni kitu gani wanahitaji, wanataka pesa ama kuna kitu gani zaidi walikuwa wanahitaji. Hapo ndio mpaka leo wamemdileisha mpaka amefariki. Sasa hivi tumepoteza mtu na pesa tumelipa. Unaona, sasa hii mambo hii tunashindwa, hatujui namna gani bwana. Sasa tutataka kujua ukweli uko vipi.
Mwanzo kabisa tunalaani hichi kitendo ambacho kimetokea hapa, na ni dhahiri na ni wazi ya kwamba facilities zetu za afya zinaweka mbele maslahi ya pesa kuliko afya. Mara nyingi sana ukija mahali kama hapa Coast General unaambiwa uweke pesa kabla upate matibabu, na hii instance ambayo kumekufa mtu hapa si ya kwanza. Coast General kumeoza, kuna muozo mkubwa sana, and it is high time hawa ambao they are taking care of this facility, ikiwa hawatojali maslahi ya watu, basi there is no need for us calling it a Coast General. This is a public hospital. Hii si private institution. Hii ni hospitali ambayo ilikuwa inafaa ishughulikie wale walalahoi, wale wasiojiweza. Lakini ikiwa leo mlalahoi anaambiwa atoe takriban 800,000 kupata matibabu, ni heri watu waende Pandya na Aga Khan. Kwa hiyo we are calling upon the county government washughulikie maslahi ya hii hospitali. Tunaona renovation nyingi zinafanywa kule. Hospitali, it is not about color, it is not about beautification, it is about the healthcare and the medication ambayo watu wanapata ndani ya hii hospitali. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye usimamizi, if they cannot help the residents wa Mombasa, waende zao. Huyu Muhindi ambaye yuko hapa ndani Kandawala amekaa muda mrefu sana, lakini wakazi wa Mombasa wanateseka. We don't want to see faces, we want to see services.
Tumeweza kumsikia gavana wetu akiweza kutoa mwelekeo ya kwamba wagonjwa wote ambao wamefika siku ya kutolewa waweze kutolewa kama zawadi kwa watu wa Mombasa kupitia pesa zao za ushuru. Lakini ningependa kumjulisha bwana gavana ya kwamba yale malalamishi ambayo watu wa Mombasa wamekuwa wakiendelea kuyaomba kwake sio kulipiwa kwa siku moja. Watu wa Mombasa wamezungumza bayana ya kwamba rates zinazotumika katika hospitali yetu ya Coast General ni rates ambazo ziko kiwango cha juu, na wao kama wananchi wa taifa la Kenya hawawezi kulipa rates hizo. Kwa hivyo jumla ya kuwa leo amesema wagonjwa wote waondolewe, lakini bado mimi kama mwakilishi seneta kutoka jimbo hili la Mombasa ningependa aweze kuita mkutano wa mviringo na ikiwezekana aende mashinani, manake labda sisi wawakilishi tunaongeza chumvi na siasa katika sauti ya wananchi wanavyosema. Wananchi wa Mombasa wamesema ya kwamba huduma wanazopewa hapa Coast General na hawa manesi wetu ni huduma ambazo ni dhaifu sana. Kuna makuruhu makubwa na kuna utozwaji wa pesa ambazo ni za haramu ndio upate kuhudumiwa katika hospitali hii. Na nimemsikia jana akisema bayana ya kwamba ameanzisha inquiry, lakini kuna mambo bila kuyazungumzia kwa wananchi, bila kuwaita wananchi ambao wametutuma sisi tuwawakilishe. Hatuko hapa kujiwakilisha, hatuko hapa kuzungumza fikra zetu, tuko hapa kuwasilisha hoja. Watu wa Mombasa wamesema rate zinazotumika hapa Coast General ziko juu sana kulingana na kipato chao cha uchumi wa kila siku. Na leo umewatoa hawa. Je, wale wengine ambao bado wanapewa huduma hapa watatoka vipi ikiwa hatutafanya review ya hizi rates ambazo zinaendelea kupeanwa hapa? Na kuomba Bwana Gavana uwaruhusu wazazi ambao watoto wao wamekuja kupata kuzaa watoto wao lakini wamefanyiwa operation. Ikiwa manasi wako wanawatolea ujeuri wagonjwa, itawezekanaje mtu ambaye amefanyiwa operation aambiwe abaki peke yake kwenye wodi ati ni utaratibu wa hospitali hii? Ni utaratibu wa vipi wa kumdhalilisha mwanamke ambaye amejifungua tena amekatwa na kijembe ili kupata mtoto wake, umwambie asibaki hata na mtu mmoja wa kumsaidia hata kisaikolojia kumwandaa katika kumsaidia yule mtoto wake mchanga? Haya ni mambo ambayo yanatukera sisi kama wananchi na mimi kama kiongozi wao. Ndiposa nilikuandikia barua rasmi jana.
Na nikakuambia jinsi gani wanaolipa SHA bado wanahangaishwa katika facility hii ya Coast General. Haiwezekani makato yamekatwa kutoka kwenye payslip ya mtu alafu anaambiwa hajafanya notification. Ni kosa la nani? Mimi mwananchi, mumeniambia nilipe SHA, nimelipa. Wakati wa kulipa munaniletea tena bill, nitingie kwa mfuko wangu nilipe na mfuko wangu. Hayo yalifanywa wapi? Hayo yalifanywa lini? Hata kama there are some people sabotaging SHA, wajue ya kwamba wananchi wamekubali mfumo huo na wao waweze kuwaelekeza katika njia inayostahiki.
So naomba hii kilio ambayo imetoka kwa senator hii nijaribu kuondolewa ili nichukue mwili niende kastiri. Na Makadara saa hii imekuwa expensive juu hatujui ni ya private ama ni ya government. Juu kila mmoja akiingia hapa ndani analia, kila mmoja akiingia hapa ndani anakitoka analia na hii kilio cha bill. So Mheshimiwa Governor, naomba tuondolee hii kitu ishuke mpaka mwananchi akiingia hapa ndani au akitoka anafurahi. So nashukuru Governor, kilio ambacho umetupa, umesema kila mmoja mwenye ambaye ana mwili Makadara achukue mwili wake. So mimi naomba nakuja kuchukua mwili hata kama ni kesho, nakuja nachukua mwili naenda na stiri. Hiyo ndo kilio yangu na nitashukuru sana venye umenifanyia. Cause ilikuwa nime give up kabisa,
Pole pole
sijui ilikuwa ndugu yangu nitamweka wapi, lakini
pole pole
asante.
pole pole.
Asante kwa chenye umenifanyia. Mungu atakubariki na Mungu atakuwezesha mahali umefika.
Amen,
Utazidi kupaa, nitalia na wewe mpaka dakika ya mwisho.
amen. Pole. Njoo mkumbatie mwenzako. Mwangalie yule yalia kule.
Asante sana.
Muhindi.